Chochoroni, dhunubu chochoroni, dhunubu chochoroni, ayaya, dhunubu chochoroni, dhunubu chochoroni, dhunubu chochoroni, ayaya.
Tumefika.
Tumefika kweli, lakini sasa najaribu kufikiria. Yaani hata sasa akili yangu haifanyi kazi. Kusema kweli nimechanganyikiwa. Yaani hata sijui nitaambia nini mamangu. Yaani nahisi kuchanganyikiwa kweli. Yaani nashindwa hata uso wangu yani nitauficha wapi.
Usitie wasiwasi, ndio nikwambia tungoje kwa daktari, niamini. Mambo yote yatakuwa sawa.
Nakuamini, lakini fikiria mara mbili ili jambo la kutoa ujauzito. Unaweza kupatwa na matatizo ama ukafariki. Sasa jaribu kufikiria hilo pia. Mimi naogopa sana.
Usitie wasiwasi, daktari ni rafiki yangu, mambo uko vizuri kwa mama.
Sawa, mimi nakuamini, lakini mimi kweli kusema ukweli nimechanganyikiwa saa hizi, akili yangu haifanyi kazi tena.
Awe niamini, mtu msubirie daktari tu, kila kitu kitaenda sawa. Usiwe na hofu, sawa?
Sawa. Sasa mbona afiko dokta?
Atafika.
Kia umepata ajali jana na kunywa drip hapa ndani. Sasa utanisubiri kidogo, nitakupigia. Kidogo tunakupigia. Vipi John, mbona uko hapa?
Si tuliongea ile issue daktari.
Bro, nilikwambia uje home, hapa ni hospitali. Na unajua issue yako bwana haitakikani hapa. Boss, unajua ni risk ndugu yangu.
Sawa, lakini sielewi, unipigie simu kimya.
Fanya hivi, nitakupigia. John, uje home. Niko na mgonjwa hapa jana anapata ajali na namwekea drip saizi. Kwa hiyo tafadhali nitakutafuta. Si sawa bro?
Sawa, shukrani.
Vijana wengi wanateketea, wanapotea mitaani. Ila muda mwingine wazazi wanachangia pia, kwa sababu hawawakanyi.